Na mtazamaji, karibu tena katika sehemu yetu ya pili, ni kuarifu na taarifa ambazo tunaendelea kuzifuatilia hivi sasa, na kando na zile ambazo tumeweza kukusanyia. Na katika kufuatilia ile taarifa yetu kuu kuhusu mkasa wa Solai ambao umewaua zaidi ya watu 48 kufikia jioni na wengine wakiwa bado hawajulikani kufikia hivi sasa, Wakenya wanaendelea kuomboleza vifo vya wenzao ambao kwa muda wa hivi tuseme siku 10 zilizopita wamepoteza maisha. Mtazamaji, acha nikuonyeshe baadhi tu ya matukio ambayo yaliyosababisha maafa kadhaa hapa nchini kuanzia mwezi uliopita wa Aprili. Tukianza na majanga humu nchini, Aprili 24 kulikuwa na ajali ya barabarani katika maeneo ya Naivasha pale. Watu wapatao 7 walifariki hasa baada ya kusombwa na maji. Kumbuka walikuwa kwenye gari ambalo lilihusika na maji hayo yalikuwa mengi na kupelekea watu hao 7 kufariki baada ya kusombwa na maji. Vile vile mwezi huu mtazamaji, tarehe 4 mwezi huu wa Mei, kulikuwa na mkasa mwingine katika maeneo ya kaunti ya Kajiado. Watu 7 wafariki vile vile kutokamana na mvua. Sehemu ile wa mvua ikinyesha mafuriko yanakuja kwa kasi. Hivyo basi mito ilipasua kingo, watu 7 wakapoteza maisha yao. Tarehe 8 juzi tu hapa kulikuwa na mkasa wa mgodi pale usiku wa kuamkia jana ambako watu 6 walifunikwa na mgodi. Hapa ni katika maeneo ya Migori kule. Hii ni kaunti ya Migori. Tarehe 9 tena mwezi wa Mei kwenye ule mto Enziu, bila shaka huko maeneo ya Kitui kama sijakosea, Makueni pale, kuna miili ya watu 4 ambao iliweza kuopolewa mtoni. Hapa ni gari yao ile ambayo ilibebwa ikasombwa na maji, alafu baadaye ikasemekana ni watu 4 ndio walikuwa humo ndani. Baadhi ya mikasa tu iliyotokea na kufikia mkasa sasa wa bwawa la Solai pale katika maeneo ya Subukia ya kaunti ya Nakuru. Mtazamaji, kufikia leo jioni watu wapatao 48 kulingana na taarifa tulizonazo wamepoteza maisha yao. Kuna watu wengine wapatao 30 hawajulikani waliko. Inasemekana huenda ikafika watu 50 hawajulikani waliko, huku familia 450 wakiwa wamepoteza makazi yao. Miongoni mwa waliokufa kwenye watu hawa 48 tunaarifiwa ni watoto 20. Mtazamaji, ni taarifa ambazo tutakuwa bado tunaendelea kuzifuatilia ili tujue pale ambapo tutakapofikia kutokamana na taarifa muhimu ambazo tunazokuwa tukikuletea. Tukiendelea na taarifa zaidi hapa jijini Nairobi, mtazamaji, wafanyabiashara wenye vibanda kwenye ule mzunguko wa Sarit mtaani Westlands pale waliamkia matingatinga ambao walikuwa yakiendelea na bomoa bomoa maeneo yao ya biashara. Ubomozi huo ulioanza saa 12 asubuhi ya leo unadhamiria kutoa nafasi ya upanuzi wa barabara. Tukio la leo likiacha takriban watu 200 bila pa kuchumia kipato.
Kuwepo kwa vikosi vya usalama vikiziba mzunguko wa Sarit Westlands kuliashiria jambo. Wenye biashara kama za vinyago, hoteli na maduka eneo lililotengewa upanuzi wa biashara wakiathirika.
Kuna wenzetu walikuwa hapa wametupigia masimu. Kama mimi nimeingia like 10 minutes ago, nimepata kila kitu iko chini, sijaokoa anything.
Ubomozi uliendelea, vitengo vya polisi, huduma kwa vijana na maafisa wa kaunti na matingatinga yakiporomosha majengo hayo ya mbao, vyuma na mabati.
We have been on this holding ground from the year 2008, trying to get livelihood and support our families. Unfortunately, the market that was being built has taken all these years, 11 years now.
Wakati moja hii soko ilikuwa inauzwa na City Council na tukafanya kesi nao kwa miaka karibu miaka 20. Wakakubali na tukakubaliana nao ati watatujengea. Na vile hii soko ilipeanwa ni iko na history yake, history ya kutoka wakati wa Jomo Kenyatta.
Stakabadhi mikononi mwa wafanyabiashara za ashiria serikali kuu inahusika na ujenzi wa soko mbadala, Wizara ya Usafiri ikiitisha hadi Aprili 27 kukamilisha soko, nao wafanyabiashara wakitaja agizo la mahakama likiwapa muda zaidi. Waraka mwingine baina ya maafisa wa kaunti ukitaka hadi Mei 30 kukamilisha soko jipya, lakini wafanyabiashara wanadai walifikiwa na ubomozi ghafla.
Sasa kama mimi sikuwa nimetoa vitu zangu zote, asubuhi kufika hapa napata wameanza kupomoa kila kitu kila kitu. Sasa watuambii tunaenda wapi?
Iko kitu inaendelea. Hii soko inataka kupatiwa watu wengine, na kama ni soko wangesema saa hii tuingie huko.
Maeneo ya kuuza vyakula kwa bei ya mwananchi ni miongoni mwa biashara zilizoathirika, Na wakati wa kuondoka, baadhi ya wafanyabiashara walionekana wamesalia na bidhaa zao kwenye mzunguko huo.
Kufikia saa 6 shughuli ya ubomozi ilikuwa imekamilika, lakini kwa wafanyabiashara na wateja wao kwenye vibanda karibu na mzunguko wa Sarit, swali kwao ni je, wataanzia wapi? Mark Namaswa, KTN News.
Familia moja katika kaunti ya Homa Bay inaomboleza kifo cha mwanafunzi wa chekechea katika shule ya msingi ya Nyachara. Mtoto huyo alifariki Jumatatu baada ya ukuta wa darasa lao kuangukia. Na huku hayo yakijiri, shule moja ya msingi katika kaunti ya Nandi haina madarasa ya kutosha baada ya maafisa wa afya ya umma kutoa amri ya kubomolewa kwa madarasa ambayo yamejengwa na udongo. Mwanahabari wetu Kevin Ogutu na taarifa zaidi.
Ni sura zilizojaa majonzi. Wanakijiji hawa wa Koyolo katika eneo bunge la Rangwe wakiomboleza kifo cha Scovian Achieng, mwanafunzi wa chekechea katika shule ya msingi ya Nyachar. Mamake mwenda zake Linda Anyango akiwa amejawa na majonzi asijue la kufanya.
Scovi is my firstborn. Alafu baby Juliet second born.
Lakini mama mtu anashindwa kuongea, na hivyo tunamgeukia nyanya yake Scovian ambaye anatueleza marehemu alikuwa mtoto wa aina gani.
Hivyo, lakini alikuwa na mwili shahidi. Tena alikuwa na mtoto mzuri zaidi, alikuwa anapenda watu wote.
Tunapofika katika shule ya msingi ya Nyachar, wanafunzi wanaendelea na masomo kama kawaida. Lakini mita chache kutoka kwa jengo kuu la shule hiyo kuna hili jengo ambalo sasa linakaa mahame. Hapa ndipo Scovian alipoteza maisha yake. Kwa sasa jumba hili liko peke yake, baadhi ya vifaa vya watoto vilivyoachwa vikisalia kama kumbukumbu ya janga lililowakumba watoto hao wachanga. Na kwa hayo yote, serikali ya kaunti iko upesi kujiondolea lawama.
Should not be blamed the county government because we have so many things going down because of these rains. That whatever you did, we did a very good job, but went down. I can assure you, we will work very closely with the Minister for Education. We have money available anytime. We shall be able to do that work very quickly within the next 1 month.
Katika shule ya msingi ya Chebirbir, kaunti ya Nandi, swala la madarasa duni bado ni shida pia. Mvua nyingi na mafuriko sasa imefanya majengo kukosa udhabiti, na sasa ni jukumu la Wizara ya Elimu pamoja na washikadau kuhakikisha kuwa madarasa wanaposomea wanafunzi ni salama. Kevin Ogutu, KTN News.
Naam, ni taarifa ya Kevin Ogutu hapo akiasili usalama wa wanafunzi katika shule mbalimbali wakati ambapo mvua zinaendelea kunyesha pia. Kwingineko, wafanyi biashara katika sehemu ya Grogon na hapa jijini Nairobi wanahofia kuwa huenda maisha yao yakaingia nyongo iwapo ubomozi wa maduka ambayo yanaaminiwa kupangwa na kaunti ya Nairobi utafanyika. Na kama Lofty Matambo anavyoarifu, huenda zaidi ya biashara 5,000 zikaathirika.
Mzigo huu wa maisha ameubeba kwa muda wa miaka 10 sasa hapa Grogon. Elisha Onyango mwenye umri wa miaka 27 ni baba wa watoto wawili. Sifa za Grogon alizisikia akiwa kwao Luanda, Vihiga, punde alipomaliza darasa la 8.
Uwezo wa wazazi wako na uwezo kamili wa kufanya kunifikisha mbali. Ndio bradangu mwenye anafuata kwa mgongo akafanya nini? Akanichukua, akanileta kujifunza hii kazi. So nimekaa hapa kutoka 2009 mpaka saa hizi 2018.
Onyango ni mmoja kati ya maelfu ya vijana wanaojituma hapa topeni kuyakarabati magari, kukarabati vipuri, pia kukarabati maisha yao.
Kazi, upande wa kazi iko sawa. Juu kila kitu mimi nishashika kwa akili na kila kitu naweza fanya.
Kwa makadirio, eneo hili la Grogon lina vijana zaidi ya 5,000 ambao wako hapa waking'ang'ana kuweza kujitafutia maisha. Wanasema wamechoka na mahangaiko ya maisha, lakini waombalo ni moja tu, serikali ya kaunti ya Nairobi iwatilie pondo. Hata hivyo, ujio wa matinga ya NYS yapata majuma matatu sasa ili kusafisha mto Nairobi pamoja na eneo lote hili kumeleta kiwewe biasharani mwao. Gavana wa Nairobi Mike Sonko akijaribu kulisafisha jina lake kwa kulisafisha jiji, wao wanasema na udunga mkuki moyoni mwa ajira zao.
Kwa mawazo yangu, juu already tushamkaribisha kwa kiti, hatujaona ubaya wake wala uzuri wake.
Ndio sasa beginning, unaona? Sasa itabidi tuweke macho tuone nini atatutendea ya maana wala nini atatutendea ile yenye si ya maana. Lakini sasa ile kitu yenye sisi tunalia wenyewe huku wenyewe tunafanya kazi huku, lakini tunashindwa kabisa. Tukifukuzwa huku ni wapi tutaenda haswa?
Baba, uzito vipi?
Poa poa.
Aha. Jina waitwaje bana?
Mimi naitwa Peter Makanika.
Hebu niambie, kwa siku ukija huku unatengeneza hela kiasi gani na changamoto nzipi Grogon?
Huku kuna changamoto mingi. Kama saa hii wanataka kutufuruga, hata sijui wanataka tuende wapi. Sijui tutakuwa tunatoa wapi pesa.
Kisa cha kutolewa hapa Grogon ni nini?
Hatuelewi vizuri, wanasema ati wanataka kupanda miti. Tena wanaleta container zingine, hata sasa hatujui.
Kitu kimoja ningeomba kwa gavana wetu. Sisi tumeishi hapa Grogon, hatuna choo. Na sasa wanabomoa. Na wakibomoa service yao tunaipenda. Kama wataweka nini tu kioski tuzuri tukependa, lakini kitu moja, akiweka tu kiosk atuwekee choo, tungetaka choo. We need a good environment.
Grogon imekuwa na sifa mbaya sihaba, wengi wakiitambua kwa madai ya biashara haramu na utengenezaji wa vitu na stakabadhi gushi, ila wenyewe wanasema kuna toka unga hapa, maana kibaya chako ni chema cha mwenzio. Kama ujuavyo mtazamaji, ni kwamba tabia ni kama ngozi, ukivaa kuivua ni shida. Washazoea hapa nje, wanataka hapa hapa. Lofty Matambo, KTN News, Nairobi.
Asante sana Lofty Matambo. Mtazamaji, tukiwa bado tuko katika jiji la Nairobi, wakazi wa kaunti ya Nairobi wamelalama kuhusu barabara mbovu ambazo zimekuwa kikwazo kwa watumizi wake. Mtazamaji, barabara hizo kama nilivyokuelezea huharibika kila kunapokucha kufuatia mvua ambayo inaendelea kunyesha humu nchini. Mwanahabari Caroline B alitoka na kutuletea taarifa ifuatayo.
Kutoka Buruburu hadi Pipeline Embakasi, ubovu wa barabara unabainika. Na sio hapo tu, katika eneo la Kayole, Jogoo Road na baadhi ya barabara katikati mwa jiji la Nairobi. Wengi wanakubaliana kuwa barabara hizo zinahitaji ukarabati wa dharura. Hadithi ni ile ile katika sehemu ya Umoja Inaku. Magari hayana budi ila kujaribu kuepuka mashimo yaliyo barabarani ambayo yanazidi kupanuka punde tu mafuriko yanapoanza. Mara nyingi wakazi wa vitongoji hivi hufanya maandamano ili kulalamikia hali hii. Katika eneo la Kayole, viongozi wanaeleza kuwa kuna mipango ya kurekebisha njia hizo, ila ujio wa mvua unavuruga mipango yote.
Kama hii barabara ambapo tumesimama saa hii tunaitaga Diwopa, area ya Diwopa ama Bondeni Primary School. Hii barabara tuko na mpango already, tumepeana tenda, ni vile tunangojea hii mvua iishe alafu ianze kukarabatiwa.
Lakini kwa wanabiashara kando kando mwa barabara hizi, kilio chao cha kutaka kurekebishwa kwa njia hizi zimeambulia patupu, ikitazamwa kuwa watu hawa hushuhudia ajali mengi kila mara. Uongozi wa kaunti unajitetea kuwa umeajiri wafanyikazi wa kurekebisha barabara hizo, lakini nao pia wanainyoshea kidole mamlaka ya barabara nchini KURA.
We inherited dead systems. The government inherited was a dead government or is a dead government. What I can say, the law is very clear that for you to spend any kind of budget, for you to procure any sort of contracts, to get contractors to go to do roads or to do drainage, you have to follow the law.
Caroline B, KTN News.
Mtazamaji, shirika la Posta mapema hii leo limezindua stampu za makumbusho ya Sudan na kifaru aina ya Northern White aliyefariki mwezi Machi mapema mwaka huu. Kuzinduliwa kwa muhuri huo ulifanyika katika hifadhi ya wanyama ya Ol Pejeta mjini Nanyuki, kaunti ya Laikipia, ikipata kuhudhuriwa na katibu mkuu katika wizara ya utalii nchini Daktari Patrick Omondi na pia afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Posta Dan Kagwe. Hii itakuwa ni njia mojawapo ya serikali kuu kuwahamasisha Wakenya kuhusu umuhimu wa kuwalinda wanyamapori humu nchini, kwani Kenya imewekwa katika nafasi ya tatu kwenye ramani ya Afrika baada ya Afrika Kusini na Namibia katika uhifadhi wa wanyamapori.
The reason why we came here is to launch, which has now just been done. Pia atapewa next, Bwana Itemere. Bwana Itemere PS wetu wapokee. Wageni wangu msitoke hapo, mkae kidogo tu.
Our mandate is to communicate to the world, not just to send mail. Our business is to communicate. And in our small way, we like to tell the world through this stamp That is every human being's responsibility to conserve what God has given us.
The government is going to enforce the current Wildlife Conservation and Management Act to the letter. It calls for a penalty of a life sentence if you poach or trade in elephant or rhino trophies.
The harvesting of the spermatozoa, the oocytes, was done in collaboration with our vets, but we also had assistance from other vets from outside the country. So it's not going to be a one-time thing, and it's going to be a very expensive thing, but together with other partners, both in Kenya and out there internationally.
Wakulima wa miwa katika maeneo ya Mumias leo waliandamana wakiitaka serikali kuingilia kati ili kukifungua kiwanda cha sukari cha Mumias. Wakulima hao walidai kwamba kuyumbayumba kwa kiwanda cha sukari cha Mumias kumewatumbukiza kwenye umaskini, kwani kiwanda hicho ndicho kilichokuwa kitegemeo lao la uchumi. Wakati huo huo, katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli ameitaka serikali kuingilia kati ili kuokoa na kuimarisha kilimo cha sukari na majani chai. Atwoli ameonya kwamba huenda kilimo cha chai cha sukari kikaangamia.
Sugar Development Fund, the way Sudan, Mauritius, and those countries who are involved in sugar production are doing, and protect the industry from the normal cartels, cartels who are permeated in oil industry, cartels who are now in sugar, cartels who are now in tea, and cartels who want to exploit Kenyans, taxpayers. And I want also to ask the county governments, particularly the Kericho County government, Bomet, Nandi Hills, to make sure that when employer introduces tea plucking machine, he's killing employment in those areas, in those governments. He must be heavily taxed or stopped, because the purpose of this government and purpose of devolving governments, our national government, was to create employment at mashinani.
Na hatimaye, mtazamaji, familia moja kutoka katika kaunti ya Kakamega imesalia bila ya cha kufanya, yani baada ya mtoto wao mchanga kupatikana na mashimo mawili moyoni pamoja na uvimbe, huku madaktari wakiwashauri kutafuta matibabu nchini India.
Ni kilio cha mtoto huyu mchanga Elsie Khatenje, hana raha yoyote kama watoto wengine wa umri wake baada ya kulia na kuugua kwa zaidi ya mwaka mmoja mfululizo. Madaktari waligundua mashimo mawili katika moyo wake pamoja na uvimbe tumboni ambao madaktari wamethibitisha si saratani.
Na huyu mtoto alizaliwa akiwa na shida ya roho. Ilisemekana ako na shimo mbili kwa roho yake, na apart from hizo shimo mbili kwa roho yake, tena ako na shida zingine mingi ambazo kuna kwa tumbo yake hapa chini kuna kitu imemfuria kwa tumbo, so that inamfanya kila usiku kuanzia azaliwe hakuna siku amewahi lala. For the 1 year 8 months kuanzia azaliwe kila siku usiku tu ni kulia.
Kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 7 tangu kuzaliwa kwake, amekuwa akipokea matibabu katika hospitali mbalimbali nchini kwa msaada wa Samaria Wema kwa familia yake isiyojiweza.
Nilikuwa na biashara, ilibidi niache juu hatungeweza, juu ni mgonjwa kila siku. Sasa nimekaa tu juu yake kwa nyumba, siwezi fanya kazi yoyote. Anakuwa nini na uchovu, akikula anakuwa na uchovu. Alafu saa zingine anaitapika, akianza kuwa in pain anatapika kila kitu.
Madaktari ambao wameonekana kushindwa kumtibu wakiwashauri wazazi wake kumtafutia matibabu nchini India kabla ya mwana wao kuzidisha umri wa miaka 2. Hatua ambayo wazazi wake hawawezi kuigharamia, wakibakia naye kila siku akilia kwa uchungu wasijue la kufanya.
Hizo two holes ndizo haziwezi funga. Unajua kuna walituambia kuna holes zingine huwa zinaweza funga, zingine hazifungi. Za Elsie haziwezi funga, lazima afanyiwe operation.
Since hawawezi fanya hapa Kenya, nje ya gharama yenye inatakana tukue nayo ni shilingi milioni 2, na hiyo milioni 2 tu ni matibabu peke yake. Sasa mambo na usafiri, kwa vile sisi ni watu wa kiwango cha chini, hatuwezi tukajua labda itatugharimu pesa ngapi.
Hata ingawa babake hulipia ada ya bima ya afya kila mwezi ya NHIF, shirika hilo limekatalia mbali kumlipia gharama ya mtoto wake ya matibabu likidai kuwa yeye si mfanyikazi wa serikali.
Tembelea ofisi ya NHIF branch ya Kakamega hapa na nikaelezwa kwamba Since mimi si mtu wa sifanyi kazi na sijaajiriwa na serikali, mimi ni mtu wa jua kali, NHIF haiwezi kanisaidia completely.
Sasa wamesalia bila la kufanya na kutumaini kuwa mwana wao siku moja atapata matibabu. Willy Lusige, KTN News, Kakamega.